Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti na akaumba uhai ili apate kuwajaribuni nyinyi ni nani kati yenu atakuwa ni mzuri zaidi wa matendo. Ndio malengo ya kuumbwa uhai na umauti. Si kwamba hii ilikuwa tu abathan, Allah ameumba tu, yeye amekaa siku moja akaumba. Ana lengo maalum la kuumba uhai, ana lengo maalumu la kuumba umauti. Vyote hivyo ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu discuss kwamba ni wangapi ambao wameshafukiwa na wameshaenda mbele Allah. Utakuta ni matirioni ya binadamu. Allah wewe kakupa uhai huu, na wewe zamu yako ili akuangalie, atasbir atashkur. Je, utashukuru na kufanya mema kupitia uhai uliopewa, au uhai uliopewa utakuwa kazi yako ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkufuru? Leo tunaona watu wangapi ambao hawajui ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaoni thamani ya uhai waliopewa. Lakini ni kinyume chake. Leo mtu aliyokuwa na afya njema, wengi wetu tunakuwa tuko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya afya njema, afya na uhai tuliopewa ambao wala hatuulipii, uhai ambao wala hatuuthamini. Kama wathamini uhai uliopewa na Allah, ungevuta sigara, ungekula mirungi, ungekula pariki, vitu ambavyo vinaudhuru afya yako. Afya ambayo umepewa wala huitolei vati, unautumia uhai katika njia ambazo hazimfurahishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado fursa yako unayo. Kama ulitumia uhai wako kwa njia za kumwasi Allah, za kumkosea Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea hapa kwamba wa huwa al-azizul ghafur, yeye ni msamehevu. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakusamehe.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.